Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, uhali gani mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi and everything will be alright. Sasa siku hii ya leo ni kwamba naleta habari ya majonzi kidogo ya kusikitisha, ambapo uongozi wa Simba umetangaza masikitiko yake kufuatia kifo cha shabiki wao maarufu mkoani Rukwa wakati wa mchezo wa klabu bingwa. Ni kwamba ambapo ilikuwa ni mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya timu ya kutoka Kongo inayokwenda kwa jina la AS Vita Club. Sasa ni kwamba kijana huyo kupitia ukurasa wa kijamii wa Simba imeelezwa kuwa kifo cha shabiki huyo aliyejulikana kwa jina la Peter Kitili kimetokana na wilaya ya Mpanda, kimetokea wilaya ya Mpanda mkoani humo ambapo amepoteza maisha alipokuwa akishangilia ushindi. Katika ukurasa wa kijamii wa Twitter, Simba wametweet kwamba tumepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha shabiki wetu ndugu Peter Kitili ambacho kimetokea wilaya ya Mpanda Katavi wakati akishangilia ushindi tuliopata dhidi ya AS Vita ambao umetuwezesha kufuzu kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Pumzika kwa amani, msiba wa mwenzetu. Hiyo ni tweet ambayo imedondoshwa na Simba Sports Club wakiwa wanazungumzia swala zima la msiba huo wa kijana huyo. Ni kwamba kijana baada ya kusikia goli ni kwamba katika zile shangwe za hapa na pale ndio zikapelekea kupoteza maisha, yani zikapelekea kifo kwa kijana huyo anayekwenda kwa jina la Peter Kitili. Rest in peace, Mungu amlaze mahali pema peponi. Pia vile vile shangwe kubwa la mashabiki wa Simba shangwe hilo la mashabiki wa Simba liliibuka baada ya kiungo Clatous Chama kuhitimisha kalamu ya mabao mawili kwenye ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya timu hiyo ya Kongo AS Vita katika uwanja wa Taifa wiki iliyopita. So Simba sasa hivi ni kwamba imefuzwa hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa Afrika, ikiwa ni hatua kubwa zaidi kufika kwa klabu za Tanzania katika miaka ya karibuni tangu mwaka 1977 ambapo Simba ilishawahi kufika hatua hiyo. So hii ni rekodi ambayo imetokea kwa mara nyingine tena kwa bahati nzuri tokea mwaka 1974 mpaka leo hii, mpaka mwaka jana tuseme, kutokea mwaka 1974 mpaka mwaka jana timu za Afrika hazijawahi kufuzu kufika robo finali ya makombe haya ya Afrika. Lakini kwa mara nyingine ni kwamba mwaka huu 2019 Simba imeitoa Tanzania kimasomaso baada ya kufuzu kupita hatua ya robo finali katika mashindano hayo. So hiyo ni kitu kizuri kwa Simba. Much respect, hongera sana kwa Simba na pia vile vile pole sana kwa mashabiki na wadau wa soka. Pia vile vile pole kubwa sana zifike kwa ndugu, majamaa na marafiki wa kijana Peter Kitili ambaye amepoteza maisha katika baada ya mechi hiyo. So all in all, rest in peace. Kama nawe pia una maoni yoyote yale, kama habari hii imekugusa, basi dondosha maoni yako katika comment section. Pia usisahau kucomment, kulike, kushare na cha msingi zaidi basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote tunazodondosha katika channel hii. That's it. Your boy is out and rest in peace Peter Kitili.